Mwanzo mpya, tutaomba wote pamoja na tutasimama. Watakaotuongoza kwa kuabudu ni hao walioko mbele, praise. Na jambo lingine la kuzingatia ni kwamba sehemu ambayo sisi wote tutajisikia kwamba umejawa na Roho Mtakatifu, sasa unataka kucheza vizuri, hili eneo hili linatosha kabisa. Huku mbele unaweza ukagonga mic bahati mbaya tukakulaumu, lakini hili eneo ni zuri kabisa kwa ajili yako. Vigezo na masharti vizingatiwe. Baada ya kumaliza kuabudu, tutakamilisha mchungaji wetu Askofu Mtaya kwa ajili ya kuweza kufungua ibada yetu ya maombi. Karibu praise.
Haleluya. Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu. Tunyoshe mikono yetu juu wakati tunamwabudu huyu Yesu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yake. Hatuna baba mwingine zaidi yake. Alituumba kwa mfano wake. Alituumba kwa kupenda. Alituumba. Hatuna mwingine zaidi yake. Haleluya. Asante Bwana wetu. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ulimuumba mwanadamu ili akuabudu. Vyote vilivyomo Bwana vya kuabudu wewe takatifu peke yako wastahili Bwana. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ulimuumba mwanadamu ili akuabudu. Vyote vilivyomo Bwana vya kuabudu wewe mtakatifu peke yako wastahili Bwana. Wewe ni Mungu. Ulimuumba mwanadamu ili Bwana, vyote vilivyomo,
Worship him in the presence. Tunakuabudu Yesu. Unaweza kuliko maisha yetu, unaweza kuliko kazi za mikono yetu, unaweza kuliko familia, unaweza kuliko elimu zetu. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Come on, come on, come on. Worship him, worship him. Receive all the glory, receive all the glory. We glorify your holy name. We glorify your mighty name. We glorify your precious name. We glorify. Receive our worship. Receive our worship. This night, Lord, this night, Lord, we are here to worship you. We are here to magnify your name. We are here, Lord. Receive, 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 receive. Come on, come on, come on. Abudu Yesu, anastahili Yesu, anastahili Yesu. Tunapomaliza mwaka, anastahili. Tunapomaliza mwaka, anastahili. Ametupitisha kwenye moto, ametupitisha kwenye maji mengi, lakini hakutugharikisha. Tumepita kwenye moto, lakini hatukuungua. Huyu Yesu anastahili. Come on, come on, come on, come on, come on. Inua sauti, mtukuze Yesu. Kama hujawahi kupita, huwezi kujua ni namna gani Yesu anapitisha watu kwenye moto. Kama hujawahi kupitishwa kwenye mito ya maji, huwezi kujua Yesu anaokoa namna gani. Huyu Yesu ni mkuu kuliko maji, huyu Yesu ni mkuu kuliko moto. Aliagiza moto ukaramba zile nyama, ukaramba zile kuni, ukaramba na yale maji. Huyu ndiye tunayemtukuza, tunaliadhimisha jina lake. Come on, worship him. Yuko hapa Yesu, yuko hapa Yesu, anastahili, anastahili, anastahili. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Walikuwepo wengi ambao walitamani kuifikia tarehe 14, lakini hawakuweza kufika kwa sababu nyingi mbalimbali. Huu mwaka tumepitishwa, huu mwaka tumepita, Yesu ametupitisha. Hatuna budi kuinua sauti zetu na kumwambia Yesu, unastahili kuliko maisha yetu.
Peke yako. Shana makanda brada baba sagada bahadi yasa. Ha ha. Hallelujah. Hallelujah.
Iko wapi taifa la Bwana? Sigada bahandi ya babraketika bahari. Peke yako wastahili. Haleluya, haleluya Bwana,
Asante Yesu Kristo.
peke yako.
Ukiwa katika uwepo wa Mungu, nasikia ndani yangu sauti ikiniambia, waambie watu wangu usiku wa leo ukawa ni usiku wa mwanzo mpya. Ukiamua wewe mwenyewe utaufanya usiku wako kuwa mpya wewe mwenyewe. Maandiko yanasema wakina Paulo na Sila wakati wakiwa gerezani, wakiwa katika hatari ya vita, wakati huo mambo yamekuwa magumu kwao, panapo usiku wa manane, ni wewe utaamua usiku wa leo ufanye uwe usiku wa mwanzo mpya. Unaweza ukamwambia Mungu maneno machache, ujitambulishe mwenyewe mbele za Mungu, mwambie leo na ufanya usiku huu kuachiliwa kwa mambo mapya katika maisha yangu. Huenda ziko siku mbalimbali ambazo uliwahi kuzikesha, lakini mambo mapya hayakuweza kutokea. Amini usiku wa leo, Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu, kanisa lako la international, kanisa lako e Bwana, tuna mbele zako tumeungana watu wa aina mbalimbali, makanisa mbalimbali, watumishi mbalimbali, tumekusanyika usiku huu wa leo. Bwana Yesu, tuunganishe kuwa lugha moja, kuwa timu moja, pamoja na kwamba tuko hapa matabaka mbalimbali, lakini Bwana Yesu, tuunganishe kuwa na lugha moja, tuunganishe kuwa na lugha moja, tuunganishe kuwa wamoja, ili usiku huu wa leo e Bwana uweze kuachilia mambo mapya kama jinsi ambavyo watoto wako tumeazimia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tazama mkutano huu. Bwana Yesu, tazama taifa lako. Bwana Yesu, tazama kanisa lako. Tazama kila mmoja mahali hapa usiku wa leo, e Bwana, anapochukua hatua ya imani kufanya usiku wa leo kuwa ni usiku wa mambo mapya. E Bwana Yesu, tazama kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 31. Wewe Mungu kaona kila ulichokuwa umekiumba, tazama kimekuwa chema mbele za macho yako. Usiku wa leo e Bwana, iumbe siku ya leo iachilie mambo mapya katika maisha yetu, ikiwezekana maono mapya, ikiwezekana macho mapya, ikiwezekana usemi mpya, ikiwezekana afya mpya, ikiwezekana baraka mpya, ikiwezekana macho ya kuona utukufu wako. Weka mikono yako juu na kuomba wewe, mwambie Bwana usiku wa leo ugeuke uwe wa mwanzo wa mambo. Usinyamaze, iko nguvu ya Mungu hapa, uko uwepo wa Mungu hapa, yako mabadiliko kwako, iko neema kwako, iko neema kwako, iko neema kwako. Hiyo neema yako pokea kwa jina la Yesu, pokea ukiamini, ukiamini inawezekana, ukiamini inawezekana. Nisikize nikwambie, Yesu akainua macho yao akawakazia wanafunzi wake, akawaambia ya kwamba kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote inawezekana. Inawezekana leo, inawezekana usiku wa leo, inawezekana mambo mapya. Tanzania inawezekana kubadilika, taifa inawezekana kubadilika, viongozi inawezekana. Oh yes, yes, yes. Baba, tunaanza ibada hii na wewe katika uwepo wa nguvu zako, katika muujiza mkubwa namna hii, tunaanza pamoja na wewe. Na Bwana Yesu, simamia kila kitu, simama mbele yetu, simamia ratiba yote e Bwana. Bwana Yesu, isiwe sisi bali wewe mwenyewe. Tukufu na heshima vikurudie wewe mwenyewe. Utupe moyo wa ibada, utupe moyo wa sifa, utupe moyo wa shukrani Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Amen.
Ngoja, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Ongeza makofi na vigelegele, ongeza makofi na vigelegele, ongeza makofi na vigelegele. Amen. Hebu wapigie makofi vijana watumishi wa Mungu hao, na wewe jipigie makofi katika jina la Yesu.
Amen.
Mwambie mwenzako pokea usiku wa mambo mapya. Mwambie wa pili pokea usiku wa mambo mapya.
Pokea usiku wa mambo mapya.
Mwambie wa tatu pokea usiku wa mambo. Wow, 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 wow. Ukiona mtu amwambie mwenzake nina mashaka naye, nina mashaka naye. Ukiona mtu amwambie mwenzake uwe na mashaka naye, mwambie pokea usiku wa mambo mapya, pokea usiku wa mambo mapya, pokea usiku.
Sawa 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 sawa.
Horapashaka, horapapashaka. Watu wanapokea usiku wa mambo mapya. Tanzania inapokea usiku wa mambo mapya. Pokea, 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 pokea. Yes.
Ya ya
Inatosha basi.
ya
Hebu sema ya ya.
ya ya ya.
Sema ya ya ya. Makofi na vigelegele. Mwisho. Mwisho. Maana mimi leo sio siku yangu, wahusika wapo. Ila mwisho niseme hivi. Nisikilize sasa. Sikiza kidogo vyombo. Niseme hivi. Mimi nayesimama mbele yako, mimi ndiye kiongozi wa kanisa hili.
Amen.
Hivyo basi, kanisa letu la International Evangelism Assemblies lina upendo na watu wote. Lina upendo na watu wa kabila zote. Oh, ya, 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 ya. Hivyo basi, kiongozi mchungaji ulioko hapa, kwa heshima na taadhima, nakukaribisha hapa mbele, uzidi kunenepa zaidi. Au unaona wivu mimi nikinenepa bwana. Kwa hiyo nitaomba viongozi wangu wa vijana mnisaidie wale ile timu ya makaribisho iniletee wachungaji hapa mbele na wazee wa kanisa wa makanisa yote. Lakini mwisho nimalizie kwa kusema ninakukaribisha nyumbani mwa Bwana,
Amen.
na ikiwezekana usijifungie kwenye kiti hicho. Leo sio siku ya kukaa. Leo ni siku unaitoa sadaka yako kwa nani? Kwa Bwana wa majeshi. Wow, wow, wow.
Ya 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 ya.
Hey, ikiwezekana urukeruke kama ndama wa mazizini. Luka, nenda huku, nenda kule, nenda kule, nenda kule. Sikia, hakuna atakaye kubugudhi ili mradi kuhani na mchungaji wa kanisa hili nimekupa ruksa. Baada ya kusema hayo, ibada hii ya usiku huu wa mwanzo mpya, mambo mapya, imezinduliwa rasmi na wote tukamwabudu Mungu wetu. Haleluya!
Aya. Tafsiri sahihi ilikuwa hivi: kama ukupata muda wa kumsalimia mwenzako, sekunde 2 tafadhali, msalimie mwenzako, msalimie mwenzako, mpe mkono, karibu sana, karibu sana. Ehe, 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 hiyo. Aha, aha. Ewa. Ehe, ehe, ehe. Salimia jirani, salimia. Ah, ah. Ukiweza kumkumbatia mkumbatie. Ewa. Ah, ah. Ah, ah. Salimia ndugu yako.
Bina na yo.
Su, bina na Yesu. Kasi bina na Yesu. Kasi bina na Yesu.
Salimia, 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 salimia.
Come on. Salimia jirani. Yo.
Salimia jirani. Ewa.
Salimia jirani. Yo.
Wewe usalimie.
Salimia jirani. Kasi bina na yo. Yo. Kasi bina na yo. Kasi bina na yo. Yo.
Sasa sikiliza, tunaenda salimia Mungu wetu namna hii. Tunaenda salimia Mungu wetu namna hii, namna hii. Tuende. Kama usalimii Mungu, shauri yako. Ewa, ewa. Kama usalimii Mungu, shauri yako, shauri yako. Tikisika.
Tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa. Tikisa mikono, tikisa. Tikisa, tikisa. Tikisa mikono, tikisa. Tikisa, tikisa. Tikisa mikono, tikisa.
Inua juu, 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 juu.
Tikisa. Tikisa. Yeah, tikisa.
Wow, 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 wow. Ehe. Namna hiyo. Mwambie jirani yako upo tayari? Upo tayari? Kama hayupo tayari, tuendelee na salamu. Nani anasema hayupo tayari? Kama unafikiri salamu bado haijamfikia, mkono juu namna hii. Kama unafikiri salamu bado haijafika, mkono juu namna hii. Ehe. Salamu haijafika kwa ajili ya Mama Doreen peke yake. Wote tutakwenda kumsalimia Mama Doreen. Au Mama Doreen kwa kazi nyepesi, njoo mahali hapa. Mpigie moja kale wakati anakuja. Mama Doreen. Ehe. Ehe. Mama yetu huyu. Tumsalimie. Aha. Aha. Wapi Mama Doli? Ewa. Asante. Asante. Naam, asante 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 sana. Naam. Sasa muda huu ni waruhusu mkae. Kwa sababu namna hiyo. Kaa, kwa sababu wapo watu watakao kuja hapa mbele, wao watakulazimisha wewe usimame, si mimi tena. Kwa sababu mimi nasema tusimame juu, mnasimama juu. Lakini kuna sauti zitapigwa hapa mbele, peke yako utasimama. Hatutakuwa na haja ya kulazimisha. Makofi kwa waimbaji waliojiandaa. Makofi, makofi, makofi. Ukiweza hata makofi usipige, kwa sababu kuna muda watakuja utapiga mwenyewe makofi. Tuna waimbaji mahiri sana ambao hujawahi kuona sehemu yoyote ile, hujawahi kuwasikia popote pale, ama umewahi kuwaona au umewahi kusikia, lakini nyimbo zao hujawahi kuwasikia. Sasa muda huu tunakwenda kuwasikiliza wao. Mwambie mwenzio upo tayari? Kama muona amesuka vizuri, maana yake anajua Kiingereza, mwambie are you ready? Kama amesuka twende kilioni, mwambie kwa lugha yake. Naam, naam, asante sana, asante sana, asante sana. Sijui Kihaya. Naam. Muda Huu sasa ni kwenda kumkaribisha mwimbaji binafsi ambaye atasaidizana na hii backup ya nyuma. Ndugu zangu, hawa ni waimbaji mahiri sana. Hawa jamaa ni vile tu hujatega sikio kuwasikiliza vizuri. Ukitaka kuona kwamba mwakani unanunua gari, mwakani unanunua uwanja, mwakani unakuwa na akaunti yako nzuri, wasikize hawa vizuri. My friend, hautatoka bure. Huu utakuwa mwanzo mpya kwako. Kuna mtu mmoja anisikilize, yule jamaa anisikilize. Anisikilize. Shati la maruni, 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 maruni mpaka anisikie naam. Safi sana. Sasa muda huu naomba mnisaidie sasa kumkaribisha ndugu mmoja anaitwa Minister Prince Naiman. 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 Shikilia, shikilia, shikilia. Hii ratiba haijaandikwa bure ovyo ovyo. Huyu ni minister. Kama umesuka twende kilioni. Minister manake waziri. Waziri wa raha za Yesu. Waziri wa usiku mpya. Waziri wa mambo mapya. Tuko makini eh? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sasa huyu atakulazimisha wewe kusimama hata usipoitika kwa ajili yangu. Makofi kwa minister, makofi kwa minister, makofi kwa minister, makofi, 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 makofi. Naam.
Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi tena. Haleluya. Yes. Pigie tena Yesu makofi tena ya shangwe. Ongeza tena ya toshi. Kama ni usiku wa mwanzo mpya kwako, huwezi kupiga makofi hayo. Ongeza makofi ya shangwe. Amen. Kabla hajaimba mtumishi wa Mungu, hebu tusimame na tuombe kwa kanisani, kuja
Shikilia. Nisema waziri mkuu, sio yule. Waziri huyu hapa. Tumeelewana vizuri?
Amen.
Waziri mkuu huyu hapa. My friend, kama wewe mvivu wa kusoma Biblia, inasema hivi, mzazi mlee mtoto katika njia, mlee mtoto katika njia, naye asante kwa kuwa nasi. Huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu. Tumshike mkono muda huu. Bwana, Bwana Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Njoo, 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 njoo.
Kweli, Mungu pamoja nasi.
Nataka kuona upendo kwa mtoto. Nataka kuona upendo kwa mtoto.
Asante kwa kuwa nasi.
Nataka kuona upendo kwa mtoto.
Bwana, Bwana,
Nataka kuona upendo kwa mtoto. Upendo kwa mtoto.
Pamoja nasi, asante kwa kuwa nasi.
Ewa.
Bwana, Bwana, asante kwa kuwa nasi. Bwana, Bwana, Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Ehe.
Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Asante kwa kuwa nasi Bwana, Bwana, asante kwa kuwa nasi Bwana, Bwana.
Kuwa nasi. Bwana, Bwana, asante kwa kuwa nasi. Bwana, Bwana.
Hallelujah. Ya, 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 ya. Amen. Hebu wote mniangalie, wote mniangalie, wote mniangalie, wote mniangalie. Ukifikiri hiyo anayofanya ni kazi ndogo, msikilize mama yangu hapa. Aimbe kama alivyoimba. Wote kwa moja tunahesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Tunahesabu mpaka tatu, aanze kuimba. 1, 2, 3. Action. Ewa.
Emanueli, Mungu pamoja nasi. Emanueli, Mungu pamoja nasi. Asante kwa kuwa.
Makofi, makofi kwa waziri mkuu. Makofi, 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 makofi. Ukitaka kuona kazi sio nyepesi, muulize Mama Dorin. Muulize Mama Dorin. Ameishia kwenye asante, asante, nini, nini, ko. Haya, wote kwa pamoja tukae sasa, tukae sasa. Wapo wanaokuja, nipo na vyuma, package ipo ya kutosha. Utake utasimama, yaani utasimama. Ehe. Sasa mwambie ndugu yako hello. Hello. Hiyo vipi? Mwambie ndugu yako hiyo vipi? Amejibuje? Hebu ndugu yangu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Jambo ambalo hujui, jambo moja sikiliza. Yaani kuna, hebu sikiliza, sikiliza. Wewe sikiliza, niangalie mimi. Nina upako. Utaki? Nisikilize mimi. Yaani kuna watu hadi waimbe kama alivyoimba huyu mtoto, lazima wavute bangi, wanywe pombe, waende kwa waganga, ndipo wapate fursa ya kuimba hivyo. Sasa mtoto ameimba Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, kitabu cha Mathayo, lakini bado wewe umekunja moyo, upo na Emmanuel. Sasa nataka kuona upendo kwa mtu mwingine ambaye tunamkaribisha muda huu, naye mwimbaji binafsi. Huyo ni chuma kweli kweli. Huyo ni chuma. Yaani kama uamini utaona, si umemuona Emmanuel hapa, waziri mkuu, si umemuona? Si umemuona eh? Kuna mtu amechoka? Kuna mtu amechoka? Naam, muda huu sasa naomba mnisaidie kunikaribishia mtu afuataye, Rehema Anita. Rehema Anita. Rehema Anita. Rehema Anita. Rehema Anita. Ewa.
Huyu dada ndo Rehema Anita. Ana nyimbo nyingi. Anapatikana. Ukitaka mawasiliano yake tupo nayo. Rehema Anita. Asante kwa kuwa nasi Bwana, Bwana, asante kwa kuwa nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawapenda jamani. Kwa majina yangu naitwa Rehema Joseph, ni mwimbaji binafsi, namtumikia Mungu kule Mbweni. Haleluya. Ukishuka shuka na neno, shuka na neno, useme nasi. Hivi kweli tumekaa? Wapigaji? Yes. Haleluya. Haya, twende namna hii. Ehe, taratibu tu kwa Yesu. Ukishuka shuka na neno, shuka na neno, useme nasi. Ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, utubariki. Ukishuka shuka na neno, shuka na neno, useme nasi. Ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, utubariki. Ukishuka, ukishuka shuka na neno, shuka na neno, useme nasi. Ukishuka Bwana, ukishuka shuka na baraka, shuka na baraka, utubariki. Ukishuka, Bwana, ukishuka Bwana, aye, shuka na baraka, utubariki. Ukishuka shuka na neno, shuka na neno, useme nasi. Ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, utubariki. Hey, ukishuka shuka na neno, shuka na neno, useme nasi. Ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, utubariki. Ukishuka, Bwana, ukishuka Mungu wangu, E Mungu wangu, watu wapone ukishuka. Yalelele. Aha. Ukishuka Mungu wangu, haya, e Baba, ukishuka, e Baba, ukishuka Mungu wa miungu, tuhudumie Bwana, ukishuka, yalelele, ukishuka, shuka na baraka music. Twende. Wale wanaomngoja Bwana kwa subira, haleluya. Taratibu namna hii, wale wanaongoja ahadi za Bwana, twende. Ukishuka, e Baba, ukishuka Mungu wa miungu, ukishuka Bwana, yelelele, yele, yele, ukishuka Mungu wangu, shuka na baraka Chukuma, say wala chukuma, say wala chukuma, it shall be done. Chukuma, say wala chukuma, say wala chukuma, it shall be done. Ukishuka, hey, hey. Ukishuka Mungu wangu, shuka Bwana, ukishuka, yelele, ukishuka, e Bwana, utubariki. Wangapi wanahitaji kubarikiwa na Bwana? Haleluya! Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Wow, wow. Ewa. Anaitwa Rehema. Wimbo unakwenda kwa jina Ukishuka Shuka na Neno. Mwimbaji anayefuata ni machachari sana. Ameomba kabla mambo hayajawa mengi nimkaribishe. Sasa naomba nimwite jamaa mmoja anaitwa Minister Eva Ndaga. Minister Eva Ndaga. Minister Eva Ndaga. Muziki sikiliza. Wasifu wake. Wasifu wake. Anajua Kiingereza. Kwa nini anajua? Nywele zinaonesha. Nywele zinafanya nini? Anampenda Mungu. Watu wanaompenda Mungu hawapo wapo tu. Yaani sio moja haikae mbili haisimami. Hapana. Makofi kwa Eva tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwa sababu anamjua Mungu, sio kwa kuwa amesuka. Makofi, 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 makofi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Kwa majina yangu naitwa Eva Ndaga, nimeokoka na mpenda Yesu na kila sababu ya kumshukuru Mungu kusimama mbele yenu jioni ya leo. Haleluya. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Natamani tujifunze wimbo huu ili tuimbe wote kwa pamoja. Haleluya. Moyo wangu Bwana umejawa na shukurani. Moyo wangu Bwana umejawa na shukurani. Yale umefanya, moyo wangu na kushukuru. Yale umetenda, moyo wangu na kushukuru. Moyo wangu Bwana umejawa na shukurani. Moyo wangu Bwana umejawa na shukurani. Yale umefanya, moyo wangu na kushukuru. Yale umetenda, moyo wangu na kushukuru. Moyo wangu Bwana umejawa na shukurani. Tuimbe wote.